Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Rais wa Iran Ibrahim Raisi alisema leo kwamba Iran haitajitenga na msimamo wake wa haki na wa kimantiki katika mazungumzo ya kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. Iran inakataa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na adui yake mkuu Marekani, na mkutano wa mwisho usio wa moja kwa moja kati yao katika taifa la Mashariki ya Kati la Qatar mwezi uliopita haukuweza kuleta mafanikio yoyote. Wamarekani wanasema Iran inapaswa kurejesha kwenye mapato ya nyuklia, lakini Jamhuri ya Kiislamu haikuacha makubaliano hayo na ni Washington iliyokiuka mkataba huo, rais aliongeza. Ikumbukwe pia hapo jana Iran ilikosoa Marekani kwa kile ilichokiita kuwa ni sera za Marekani zinazokinzana, baada ya Rais Joe Biden kuapa kuongeza mbinyo wa Iran kabla ziara yake Mashariki ya Kati. Katika makala iliyochapishwa kwenye gazeti la Washington Post kabla ziara yake wiki hii nchini Israel na Saudi Arabia, Biden alitaja kuongezwa kasi kwa mpango wa nyuklia wa Iran baada ya Trump kujiondoa katika mwafaka nyuklia ambao ulikuwa unafanya kazi. Alisema serikali yake itaongeza shinikizo la kidiplomasia na kiuchumi hadi Iran itakapokuwa tayari kurejea katika utekelezwaji wa mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Iran ilishambulia serikali ya Biden kwa kile imesema ni mtizamo usiokuwa na mwendelezo kuhusu suala la nyuklia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran, Nasser Kanani, alisema msisitizo wa Biden kuhusu kauli hiyo ya Biden inakinzana na nia ya Marekani ya kutaka kuyafufua makubaliano hayo ya mwaka 2015.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.